Mama, wifi, mnafanya nini hapa?
Tunakuloga.
Asa mimi nimewakosea nini?
Haujui kosa lako. Kosa lako wewe ni kumloga kaka yetu. Mwanamke mchawi mkubwa wewe. Na tutakuloga, tutakuloga mpaka siku ambayo utaamua kumwacha kaka yetu.
Jembe langu hilo limemaliza.
Mwanga mkubwa.
Lakini mbona mnapenda kunihukumu? Mimi nakosea wapi?
Wewe si unajifanya unayajua ya mbele, wenzio tunayajua ya nyuma. Na utamwacha. Na sura yako kama usiku wa manane.
Deko mke wangu. Unalia nini?
Mungu, mimi naenda kuchoka sasa. Kila siku mimi naonekana na kupotosha wewe. Hapa amekuja mama na wifi. Yaani nimekuta na mwaga dawa kila sehemu. Kosa langu kuwauliza. Wameweza kunitolea maneno ya kashfa kama kawaida yao. Nipe talaka yangu mume wangu.
Deko. Mama yangu mimi.
Mama na wifi wote.
Nakuja.
Mume wangu.
Na tumemkomesha. Yaani nakwambia atamwacha, hata sio mimi. Ukishindwa wewe, mimi nitapambana.
Yule mganga tulioenda ni hatari. Itafanya tu kazi. Subirie tu majibu mwanangu.
Na mimi nasema hivi, hatuachani, hatuwezi kuachana. Mama, nakuheshimu sana. Nimekaa tumboni mwako miezi 9 sawa, lakini tunakokwenda tutavunjana heshima. Kwani ya nini? Si nimemuoa, nampenda mke wangu mimi. Eh? Kwani inakuwaje kwani? Mnatufuatilia nini? Nampenda mke wangu na simwache. Simwache.
Utamuacha. Kama mimi ndio nimekutoa hapa tumboni, utamuacha tu. Kwa mwanamke gani? Yule asiyezaa, mwanamke mweusi, sijui kitu gani, utamuacha. Sasa kuna mwanamke mwingine anakuja suni tu utamuoa. Hutaki.
Simuowi, simuowi, mtamuoa nyinyi. Nakwambieni hivi, sawa? Mwenyezi Mungu ile ndoa kaibariki, kashaifunga huko angani huko. Haiwezi kuifungua. Mwenyezi Mungu akisema yes, nobody can say no, no forever. Mimi yule ni mke wangu Deko, nimemuoa kwa ndoa yetu, tunaishi vizuri, tunapendana, nitapika mama, nitafua mama, siwezi kumwacha. Tuacheni. Ya nini kutufuatafuata? Eh? Mtu ache sisi mahaba yetu jamani, tunapendana. Nyinyi si ndio mlikuja kwenye ndoa mkawa mnasherehekea na maviola sijui mmekata mapambe sijui. Chalako chalako. Sijui nini si ndio nyinyi? Ya nini leo mnakuja mnatutumu watu tusipendane jamani kwenye hii dunia? Ha, he, hi, ho. Hi.
Ndio nakwambia utamuacha. Ninarudia tena, kama mimi ni mama yako nimekutoa hapa, utamuacha na utaoa mwanamke mwingine. Hautaki utaoa, umetaka utamuoa.
Mama, sitaki mniingilie kwenye ndoa yangu.
Unajifanya amekuwekea dawa yule.
Simuachi. Mimi nasema hivi, simuachi Deko wangu, mniachie wenyewe. Hey, afu wewe kisha mkupe wewe. Makalio ya mbwa wewe. Deko mke wangu. Deko. Deko mke wangu. Deko. Deko. Jirani. Jirani utakokuwa upi wewe? Mbona kimya? Kakudeko. Sikia kataka ameondoka.
Jua tu mambo haya, mtu anakuja kusema nyumbani kwake, mtu kabisa nimempenda, si nimempenda mimi tu. Mimi nasema mke wangu nampenda mimi. Maskini ya Mungu hata hajaniloga mimi, nimempenda mwenyewe. Tena watu visokolo kwinyo. Tuta mtu mpende vipi mtu jamani? Halo, alisema halo. Ah! Neka mke wangu.
Haya mwenzangu vipi?
Nilikuwa nimekaa tu hapo.
Umekaa kati na kuona uko tofauti kabisa.
Kwa ulikuwa wapi?
Mimi simetoka uani.
Ha?
Nilikuwa uani. Tuondoke zetu ndani.
Ndani. Subiri kwanza ni wachambe wao mtaani wa mtaani wanielewe. Naambiane vipi? Sisi tunapendana na hatuachani. Hivyo visokolo kunyo vyenu hivyo mnakuja sijui mnataka kutuachanisha. Hamtuachanishi. Nampenda mke wangu na mkome kutufuatilia. Kwani nawahusu nini?
Embu. Tuondoke.
Mkome. Na kama mtoto tutampata tu. Shida kwani ni nini? Hata vitu watoto yatima tunaenda kuchukua mtoto tunamlea, ni mtoto wetu atakuwa wa kwetu. Hilo halo hao. Yangu.
Huyu dada unamwamini kweli anaweza kafanya kazi yangu?
Bila shaka. Mimi siwezi nikakuletea watu wa ajabu ajabu. Unamuona huyu? Huyu kashaachanisha watu wengi. Sio kwanza ndo unamleta kwako. Alafu isitoshe huyu anamjua Deko vizuri sana. Kwa hiyo kuhusiana na hilo swala la kumwachanisha Deko na huyu mwanaume ni swala la mara moja. Yaani kikubwa wewe kuwa na imani na mimi. Muamini.
Nimepambana kumwachanisha Deko na mwanangu. Hivi kweli utaweza kweli kumwachanisha Deko?
Ondoa shaka katika hilo mamangu. Deko ni rafiki yangu na namjua vizuri sana. Ninafahamu udhaifu wake ulipo ni wapi na ni lazima ataachana naye. Mandhari umenipata mimi? Ondoa shaka.
Yaani kama kweli umemwamini huyu, basi na mimi namwamini. Msiniangushe.
Ah, nifanyie mpango kabisa hela yangu.
Sasa natoa hela yangu.
Kwa hiyo bado una wasiwasi yani.
Sina wasiwasi, ila nakuamini.
Wewe lete hela, lete hela mzigo huo.
Twende ukafumanie.
Wewe
Mimi nakupenda jamani Baila.
unanipendaje mimi? Wewe nimeshakwambia mimi ni mume wa mtu.
Sasa mama, tatizo nini?
Alafu namheshimu mke wangu na nampenda mke wangu.
Mimi mwenyewe pia nakupenda.
Wewe bibi wewe. Wewe una haya wewe. Wewe.
Na kitu gani? Eh?
Bwana, niache.
Bwana nisikilize.